Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye Matukio Nyanjani. Sasa hivi tunaingia kwenye awamu ya pili ambapo tunajadiliana kuhusu uhamasishaji utalii humu nchini. Nafasi ya Mkenya wa kawaida katika kuinua utalii humu nchini ni ipi? Humu nchini zaidi ya watu milioni 1 hutembelea vivutio, ambapo sasa hivi kama unapotazama katika kiwambo chako, mwaka wa 2018 watalii wa Kenya zaidi ya milioni 3 walitembelea vivutio kote nchini, ambapo hii ni ongezeko la asilimia 9.3 kutoka mwaka wa 2017. Jumla ya Marekani ama wa Marekani imeongeza kwa idadi ama jumla Marekani imeongeza kwa idadi ya watalii wanaofika nchini ikifuatiwa na nchi ya Tanzania. Uwanja wa ndege wa JKIA uliwapokea wageni milioni 1.3 mwaka uliopita, huku asilimia 73 ya wageni hawa huja kujivinjari. Kenya ilikusanya shilingi bilioni 500 ama 157 mwaka jana kutokana na utalii. Mtazamaji, hiyo ndiyo tathmini ya hali ya utalii humu nchini, ambapo Wakenya umeona ya kwamba ni milioni 3 waliweza kutembelea vivutio tofauti tofauti vilivyo humu nchini. Mtazamaji, na sasa hivi ningependa kuwaleta wageni wangu hapa studioni. Ninaye Hankar Nicole ambaye yupo katika upande wangu wa kulia. Atakuwa anatufahamisha zaidi kuhusiana na hali ilivyo katika sekta ya utalii. Tunaye Fatma Mohamed ambaye ni meneja wa mauzo. Hankar ni meneja wa Last Minute Mara. Mtazamaji, hao ndio wageni wangu. Sasa hivi ningependa tuanzie suala la utalii. Sasa hivi hali ya utalii humu nchini iko vipi kwa upande wa Wakenya?
Kwa upande wa Kenya, yani tunaweza kusema kwamba kuna ule umuhimu wa Mkenya yoyote kuchukua siku kadhaa kwa mwaka ili kutembea zaidi. Hususan sisi kwa hapa ni kwamba tunataka kuwaelezea Wakenya ule umuhimu wa kufika Masai Mara, kwa sababu ukitazama Masai Mara yenyewe, kuna mambo mengi sana kule Masai Mara ambao Wakenya wanaweza kwenda na wakajivinjari na wakajua zaidi. Wengi wanapenda kujua sana kuhusu wanyama, lakini mbali na mbuga pale Masai Mara pia kuna camps zile ambazo zinajulikana kama lodges, especially kama Last Minute Mara. Mara nyingi yani tunagusia luxury travel, yani yule Mkenya ambaye ana hisia za kwenda kusafiri kufika Masai Mara kuweza kujivinjari, alafu pia juu yake anaweza kupata
Kujivinjari.
Naam.
Naam. Ni kwa nini Mara na sio mahala tu pengine? Manake naamini kuna vivutio vingi sana humu nchini. Why should we go to Mara?
There are so many reasons why we should go to the Mara. I mean, I feel that Masai Mara is what put Kenya on the map in terms of tourism, because anybody who knows about Kenya knows about the Masai Mara. And there are so many people traveling to the Masai Mara. There are so many foreigners traveling to the Masai Mara because they want to come and experience it. So why aren't more Kenyans traveling to the Mara? There's so many things to experience, whether it's the Maasai culture, which are the oldest nomadic settlement, whether it's the wildlife. The Masai Mara is the most densely populated wildlife reserve in the world. There's so much game to see, the experiences, the landscape, the space, the plants, the birds, the animals. There's so many things to experience.
Sasa hivi tunazungumzia suala la Wakenya wengi kuweza kwenda katika mbuga ya Mara na tumeona wazungu wengi ambao huja humu nchini kutembelea tu msitu huo.
Naam. Naam.
Tumekuwa na juhudi za serikali kujaribu kukuza sekta hii ya utalii. Kulikuwa na suala la Tembea Kenya.
Naam.
Ili suala lilikuwa lime target kina nani?
Naweza kusema labda lile lengo maybe walikuwa wanataka sana ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanachukua muda ili kuweza kusafiri na kuweza kujivinjari humu nchini. Sasa labda tuseme kwa Kiingereza local tourism, yani wewe kama Mkenya uweze kuangalia ni wapi ambapo unaweza kwenda kwa zile siku zako ulizonazo kwenda ukajienjoy ama ukajivinjari kama umepata muda labda. Sasa kwa sababu Wakenya labda ni watu ambao wanapenda kwenda mbio na maisha, tunafanya kazi, tunafanya nini, Kwa sababu ya hivyo labda sio wengi ambao pia wameweza kuchukua jukumu hilo la kuweza kusafiri, lakini tuko hapa ili kuhakikisha kwamba wengi pia Wakenya wanaweza kupata muda wa kwenda Masai Mara.
Hilo ni hilo. Nicole, ningependa kuuliza swala la Tembea Kenya. Wakenya wamehamasishwa kutosha? Have Kenyans been are they well informed about the local tourism?
I don't think they are. I think this is one of the main problems, is for the longest time, tourism here in Kenya has always been targeted towards the foreign market. And I think it also had to do with the fact that before there wasn't a middle class in Kenya, so they simply thought that Kenyans could not afford to travel within Kenya. But now with the rising middle class and with Kenyans being a lot more willing and able to travel within Kenya and discover different parts of the country, I think it's now time to start looking at this market and educating them about all of the things that are available to them. So I would say no, they aren't very well educated, and I think that's something that really needs to change.
Sasa hivi tunapata zaidi ya 73% ya wageni ambao huja humu nchini. Unadhani ni nini haswa hakijaweza kufanywa ili kuwavutia ama Wakenya waweze kuvutiwa na vivutio ambavyo vipo katika maeneo tofauti tofauti humu nchini?
Labda niseme kwamba kama vile uliposema kuhusu teknolojia, unajua hivi sasa ukiangalia simu yako, ukiangalia katika zile apps ambazo uko nazo, zimekurahisishia pia na wewe ili uweze kufanya vitu tofauti tofauti katika maisha yako. Naweza kusema kama Wakenya wanaweza kupata fursa ya kuwa na ule urahisi wa kuweza kuchukua muda na kusafiri na kujivinjari, na njia moja ni kwa kutumia hizi apps ama kwa kutumia teknolojia. Kuna sababu nyingi, lakini kwangu mimi naweza sema kama mtu akikupatia fursa yani ya kukufanyia kazi rahisi ili uweze kuona jinsi utakavyoweza kusafiri, maanake labda saa hizi ukifikiria kuchukua holiday unaanza kufikiria nitajua niende wapi, nichukue kampi ya aina gani, nisafiri na ndege aina gani, au tunakwenda kwa basi kwa njia yote. Lakini ukipata mahali ama kama platform vile ambayo unaweza kwenda ukatazama ukaona, unaweza kuchagua, kuna urahisi. Ukishaona pale, ukishaona mambo yamefanywa rahisi kwako, na pia kama unaweza kutumia simu yako kufanya vitu vyote hivi, pia inakufanya pia unaona kuwa ni jambo ambalo unaweza kufanya, yaani kuna ule urahisi wa kufanya jambo hilo.
Tukisalia hapo kwake Nicole, kuna hizi platform za kufanya booking online, the websites.
Naam. Yeah.
Unadhani ya kwamba hizo za nchi za nje zinafanya vyema kuliko za humu nchini? Are the international platforms doing better in terms of promoting the local tourism?
I think yes and no to a certain degree. I think these international platforms are working very well for certain destinations, like the coast, for example. But I think that the safari industry, which is why most people travel to Kenya, or what makes Kenya popular, is not at all served well by these international platforms.
Unajua kwa nini nimeuliza swali hilo? Unapata ya kwamba wakati ambapo wale wanatengeneza video zao, njia wanaziweka pamoja na kuweka kwenye mitandao ama kwenye tovuti zao, unapata ukijaribu kucompare na nchi ya Kenya, unapata kuna tofauti kubwa sana.
Naam. Naelewa. Naam. Kubwa.
Na ili sasa linasababishwa na nini? Je, kuna upungufu wa wale watu ambao wanaweza kuboresha hizi tovuti?
Kufanya ama kufanya kazi kama hizo?
Naam.
Sidhani kama kuna upungufu, maanake ukitazama labda unaweza kama ukiangalia simu yako utapata labda kuna kama watu watano hivi unajua ambao labda wanaweza kupiga video kali ama mtu anaweza kupiga picha nzuri. Kwa hivyo haimaanisha kwamba ati hapa Kenya kuna watu wanaweza fanya kazi kama hizo. Ni kwamba labda hawajapata fursa ya kufanya kazi kama hizo. Alafu pia juu yake sisi njia au sababu ya sisi kuja pamoja especially kama mimi na Nicole ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba social media, yani ukiingia kwenye mitandao ya kijamii pia kuna ile maono, yani so that there is visibility. Mtu akifika pale anaona picha, anaona video, anaweza kuexperience kwa macho yake. Sasa unapata labda kuna kampuni zingine hazijachukulia jambo hili muhimu, hawajatilia maanani kwa sababu labda bado tuko katika zile siku za kitambo ambazo tunaona labda kama biashara, au ukishafungua biashara yako ni wewe uweke website, alafu mambo mengine yatakuja baadaye. Lakini kuna ule umuhimu pia wa kuweka kila kitu kwenye mitandao, uache mtu aangalie kama ni video atazame mwenyewe, ajione mwenyewe, kama ni picha, na pia kuwapatia Wakenya fursa pia ya kufanya kazi kama hizi, maanake Wakenya ni watu ambao mimi na believe ni watu ambao wana akili sana na wanaweza fanya kazi ya aina yote.
Tunapozungumzia suala la Wakenya kuhusika sana katika ukuaji wa utalii humu nchini, maanake sasa hivi ukiingia kwenye mitandao na unatafuta mahali pa kuenda ili uweze kujivinjari, utapata ya kwamba Ukifanya booking ama wakati unajisajili mtandaoni na hizi kampuni, huyu siye mtu ambaye unamuona, ni jinsi gani mnahakikisha kwamba hawalaghaiwi?
Naam. Naam. Ah, okay. Naona labda swali hilo tunaweza kumuuliza Nicole maana yeye atakuwa bora zaidi kulijibu.
Now, Hankar, we are just looking on the security of the customers, of the online customers, when it comes to booking. How do you ensure, or rather, what has been done to ensure that they are secure in that they are dealing with the computer, not one-on-one, or rather booking with another person?
Well, for us with Last Minute Mara, I can answer that question specifically, is because we decided to work with camps that have been in existence for many, many years. So because these camps have been in existence for many years, it's very easy for people to go out there and search and make sure that these camps exist. So it was also very important in terms of the selection of which camps we wanted to work with. Now, in terms of the airlines, we're obviously also working with airlines that have a very, very good reputation here in Kenya, such as Air Kenya, Safari Link, Mombasa Air Safaris. So the fact that each of these airlines and camps has a reputation, we figured that that would be enough to at least show people that we are a legitimate company. Now, one of the other things that we've ensured is because obviously payment is being done on the website, the payment platform that we have decided to use as our partner, they have very strict fraud preventative measures in place, which completely protects the customer. So even if they are paying online, they know that whatever happens, that money will not be going elsewhere. Or at least if the money does go elsewhere, that they are protected and the banks will refund them if they find that the money was paid into some kind of fraudulent account. But obviously the payment platform that we're working as well is actually Kenya's leading payment platform, which is called Direct Pay Online.
All right. Now, sasa hivi Fatma, hebu tuangazie swala la value. Wakenya wamedhaminiwa sana na makampuni haya kuhakikisha yanajaribu kukuza utalii humu nchini.
Wakenya naweza kusema wamethaminiwa kwa sasa kwa sababu kama vile Nicole ameeleza kuhusu middle class, yani kuna ile rise ya middle class hivi sasa. Kwa hivyo ukiwa ni mtu ambaye unajiweza na pia una azimio labda la kuchukua siku kadhaa kwenda ukajivinjari, hizi kampuni zinahakikisha kwamba zinakujulisha kuhusu yani kama let's say kuna kitu kipya kimetokea au kama kuna camps mpya zimekuja. Naweza kusema wakati wa awali kulikuwa hakuna sana ile yani labda tuseme ni kwa sababu Wakenya walikuwa hawajajua kwamba unaweza kwenda mahali tofauti tofauti humu nchini, lakini sasa kwa ajili ya mitandao kuna vile unaweza kuingia tu Instagram uone picha ikupendeze na upate kumbe picha hii imepigwa mahali hapa hapa nchini tu. Sasa kwa ajili ya vile kampuni pia zimetilia maanani mambo kama haya. Kwa hivyo wanaangalia Mkenya kama customer ambaye anaweza kuja na akasafiri na akaweza kujivinjari kupitia mitandao au kupitia platform zao. Kwa hivyo kama kampuni kama Last Minute Mara inachukua jukumu hilo sasa la kuhakikisha kwamba Mkenya anaweza kuja pale kwenye platform akajisajili, akabook na akaweza kupata hizo siku zake za holiday.
Kampuni hiyo ni mmoja tu baadhi ya kampuni ambazo ni za mitandaoni za kuhakikisha kwamba zinajenga ama zinakuza utalii humu nchini.
Naam.
Lakini sasa ningependa tuangalie suala la hali ya anga imeathiri sana vivutio hivi. Sisi kama Kenya, nafasi yetu sasa ni gani katika kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu na kuboresha vivutio vyetu?
Okay, unajua mbali na utalii tu, we mwenyewe pia kama binadamu pale mahali ambapo unaishi lazima uzingatie sana mazingira, maanake environment yako ndo itahakikisha kwamba maisha yako pia yana thamani. Kwa hivyo wewe kama Mkenya pia unafaa ujihusishe sana na ukijua kama let's say kuna kitu kama miradi au project ambazo zinataka kufanya mambo ya conservation hivi, pata kujua kuhusu miradi kama hii, uangalie jinsi utakavyoweza kuchangia. Maanake ukitazama kama we ni mtu ambaye unatazama televisheni unaangalia kwenye habari kila mahali ulimwenguni kuna Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwa sababu ya hali ya anga. Ukiangalia kama ni Amerika, unaona kuna forest fires ambazo zinaendelea na mambo haya yanahusu anga, hali ya anga katika nchi hiyo. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, kabla tufike hapo, lazima pia tuangalie jinsi tutakavyoweza kufanya mambo mengi, na pia labda kama Nicole anaweza kuongezea, kwa sababu Last Minute Mara inataka kuchukua jukumu la kuweza kuleta miradi itakayoweza kusaidia na conservation.
So now, Nicole, where does Kenya stand when it comes to natural calamities? We've seen drought making some of the rivers which have been used as a tourist destination becoming distinct. We've seen garbage being thrown into the oceans. Now, what does that mean to the tourism in the country?
Well, it means that our tourism industry is in danger because if these rubbish in a way is one of the major causes. I mean, it's pollution, it affects the ecosystems. Obviously, the Kenyan government recently implemented a new law whereby single-use plastics were not allowed to be used in coastal areas or close to the beaches or in natural areas. And I think that's a great thing because we are seeing that this has an impact on the wildlife and the ecosystem. And obviously, if these things are no longer available, then people aren't going to visit them. And there are so many people in Kenya, there are so many stakeholders who are dependent on the tourism industry, and it brings in a lot of, I mean, it's a huge contribution to the economy in Kenya. And if people continue to pollute and not look after the animals and or the ecosystems or the nature, then these things will simply disappear and people will stop traveling and a lot of people will suffer from it. So I think there are a lot of measures in place. I mean, we see a lot of private conservation projects. There are a lot of people who are trying to contribute and educating Kenyans, especially our youth, about what the problems are and trying to show them that their actions have a huge impact more than on what they're seeing firsthand. And by just educating a lot of people as to what the destruction is happening because of their actions, it's at least making people more aware of it.
Do you think we are in the right direction in terms of conserving the environment and the tourist attractions?
I think we could do more. I think we could do a lot more. One of my personal feelings is that, for example, now when we look at the Masai Mara during the migration, it is so busy. And while that's a great thing for all of the camps and that's a great thing for all of the people who work in the Masai Mara, they're finally seeing a return on investment. But what is the long-term damage? And the fact that there are lots of people who are driving vehicles and they're not certified driver guides and they don't respect the rules and regulations within the parks, and this makes the animals suffer. And while we're not seeing an impact right now, we will see an impact very soon. I mean, already look at the lions who escaped from Nairobi National Park a few years ago and they were shot dead. I certainly think that just a lot more could be done.
All right. Thank you.
Thank you.
Tutaenda kwenye mapumziko kidogo. We shall be going for a short break. Lakini tukirejea, mtazamaji, tutakuwa tunaangalia tu nafasi ya Mkenya katika kuhakikisha kwamba utalii unakuwa humu nchini. Taarifa za saa 7 zipo njiani, nitakuwa na kupasha ni nini haswa kinazidi kugonga ama ni taarifa zipi zinazidi kugonga vichwa vyetu vya habari timu yapo mida ya saa 7. Matukio Nyanjani ndio kipindi kipo hewani. Mimi nafahamika kama Clifford Ndubi.